Kwa nyakati tofauti mbele ya waandishi wa habari katika viwanja vya afisi kuu ya CCM Kisiwandui, wagombea hao wanne wamebainisha kuwa na sifa za kushika nafasi ya urais wa Zanzibar, na iwapo watapendekezwa na chama chao kugombea na hatimaye kushinda na kushika nafasi hiyo, watatekeleza kwa vitendo malengo ya mapinduzi ya mwaka 1964.
Muda sasa hivi wa kuingia kuja kusaidia kusukuma maendeleo mbele ya nchi hii, baadaye alipofika kuyasukuma mbele zaidi. Na nadhani kutokana na uwezo nilionao kwa umri wangu na uwezo wangu nilionao na uzoefu nilionao wa nchi hii, nitaweza kuwasaidia wananchi, kuwasaidia kuwapa matumaini mazuri ya kuleta maendeleo ndani ya nchi hii. Nitashirikiana na wenzangu wote na ahidi kuwa tutasaidiana nao wote na tutafanya kazi pamoja.
Muombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na nachukua nafasi hii kuongea na Watanzania wote kwamba tumeanza hii shughuli, dua zao ni muhimu, tuombe kwa Mwenyezi Mungu atusimamie na tuende vizuri.
Utagundua kwamba Zanzibar tumeshapita katika awamu 6 tangu kiundo Chama cha Mapinduzi, lakini utagundua mkulima bado hajagusiwa hata kidogo kupendekezwa katika nafasi hiyo. Ndani ya katiba yetu mkulima katajwa mara kadhaa. Ndani ya bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaona moja kwa moja mna jembe na nyundo, lakini matokeo yake mkulima bado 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 kabisa kabisa.
Wakati huo huo, wagombea hao wamepata fursa ya kujibu maswali ya waandishi wa habari juu ya uamuzi wao wa kuchukua fomu na kugombea nafasi hiyo ya urais wa Zanzibar.
Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mzanzibari, haki yangu. Mimi na haki ya kuchaguliwa kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimepitia kuna taasisi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi na serikali ya nchi hii, kwa vile na haki ya kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hii. Mbele maendeleo ya nchi hii, nchi sasa hivi imepata maendeleo, lakini naona yamekwenda slow. Sasa nataka niyasukume kwa nguvu, yaende haraka ili kusudi tuzidi kupata maendeleo kwa haraka. Ndio muono wangu. Na naamini, napenda kuambia wananchi wajenge matumainio na mimi. Kama wananchi watatia kura kunichagua mimi, nina hakika tutaleta maendeleo ya haraka.
Kuleta mapinduzi ya uchumi katika vijiji vyetu ambavyo vimezorota sana katika uzalishaji wa mali. Na kusudia kusema ya kwamba rasilimali zipo, nyenzo zipo, opportunities zipo, lakini bado havijafanya kazi ipasavyo kwa sababu nadhani havijashughulikiwa. Sasa this is the right time kuvishughulikia. Kama nitapewa uteuzi.
Jacobo Joseph, ZCTV.